Ukinitazama hivi nasahau hata majina. Nimefeli mara nyingi lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama. Mwanafunzi zero, mwanafunzi zero, lakini nakupata moyo. Mwanafunzi, wanafunzi wapendana shuleni, mwalimu amuwinda mwanafunzi kuliko toe sheria, bali naye anapenda mwanafunzi Sabrina.
Mwalimu, njoo mara moja.
Sasa wewe jirani, shida ni gani rafiki yangu? Mbona tunafuatiliana sana?
Hivi wewe mwalimu, mbona unajitoa ufahamu? Ule si ni mwanafunzi wako? Huo si ni mwanafunzi wako?
Sasa umejuaje jirani mpaka unapandisha sauti mpaka majirani wote wanataka kusikia bwana? Sasa hii ndio uzalishaji gani huu?
Eh. Ah, bwana mwalimu, wewe tambua kwa wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu, hautakikani kufuata mwanafunzi wako chooni.
Sawa basi bwana shehe, kusemesha ukweli yaishe. Sawa, yaishe. Lakini mimi nitakujenga, lakini ubaki na siri.
Ah, hapo kwa kunijenga sasa. Mwalimu, kama unataka iko yangu niizibe kwanza.
Sawa, mshahara wangu kishaingia wa mwezi huu, mimi nitakugea. Lakini tusilete ukiwa kama jirani rafiki yangu.
Mwalimu, mi cha mshahara mi sitaki kujua. Mi kitu ambacho nataka tu cash. Yaani wewe unafuata mwanafunzi ndani ya chooni.
Sasa jira gani sasa rafiki yangu, au hata uwezi ongea basi pole pole. Sasa hiyo ndio shida gani rafiki yangu? Ah, majirani kama
Ule ni umri wako.
Sawa shehe, wewe na mimi.
Lakini cha kwangu kumbuka uzingatie.
Sawa, kuna shida.
Moyo wangu umejaa, ukinitazama hivi nasahau hata majina. Nimefeli mara nyingi lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama. Mwanafunzi zero, mwanafunzi zero, lakini nakupata moyo. Mwanafunzi, lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama. Mwanafunzi zero, mwanafunzi zero, lakini nakupata moyo.
Via. Kusemesha ukweli leo umependeza sana. Ila naogopa kuwa leo sitakubali. Hivi kipenzi changu Via, najua kwa leo mnaenda kuanza mitihani. Na vipi usipoenda itakuwaje?
Moyo wangu umejaa, ukinitazama hivi nasahau hata majina. Nimefeli mara nyingi lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama. Mwanafunzi zero, mwanafunzi zero.
Ndiyo? Habari yako bwana?
Mzuri. Lakini mwalimu umependeza.
Hiyo ni kawaida ya walimu wote duniani kupendeza, lakini asante.
Sikia mpenzi wangu, mimi sina shida yoyote. Ni wewe utaona kama niende au nisiende, yote ni sawa.
Safi sana. Mimi nilikuwa naona leo usiende, maana nimekumisi sana, usikie tu.
Lakini kaka akikuja kujua kuwa mimi siendangi shule itakuwaje?
Oh, kuhusu kaka, wewe unamdanganya kuwa umeamua kukaa kwenye kiti cha nyuma. Vipi Via, unasikiaje?
Wewe ni kiboko wa kupanga mpango. Huo mpango kusema tu kweli lazima atalala nayo.
Ni lazima.
Lakini tunaweza tukaanza sasa hivi.
Moyo wangu umejaa, ukinitazama hivi nasahau hata majina. Nimefeli mara nyingi, lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama. Mwanafunzi zero, mwanafunzi zero, lakini nakupata moyo.
Kabisa.
Lakini kwanza nifanye utambulisho. Mimi ndiye kakake na Via.
Oh, ah. Kwanza bwana umenikumbusha. Kwanza nilikuwa namtafuta. Ni wiki mbili hizi hajaonekana shuleni. Na mtihani wa jana hajawasili kabisa. Kwani yeye ni mgonjwa au? Je, ulimuona kwenye mtihani wa jana?
Hapana mwalimu, hata kwenye mtihani wa jana sikumuona.
Tu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Naona mwanafunzi wangu naelekea shuleni.
Ndio kaka, kuhusu mtihani usitie shaka, nitatiki tu.
Oh. Ah, ni kweli. Unajua mwanafunzi anatakikana kujiamini. Kama hujiamini, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kwenye maisha yako.
Hapana. Dada yangu sio mgonjwa. Isipokuwa ananiaga asubuhi anaelekea shule. Kumbe sio hivyo.
Sawa mzazi. Eti mzazi. Mzazi. Sawa mzazi. Sisi tunawahi mitihani, lakini ujaribu kumwelekeza kwa sababu anaandaa maisha yake ya baadaye.
Asante mwalimu kwa kunipatia hizi habari.
Sawa, pole sana kwa msiba wa mawazo bwana.
Msiba mawazo?
Lakini wewe ndiye mzazi pekee unayefuatilia maendeleo ya mtoto shuleni.
Asante.
Kwanza nikupongeze kwa hilo bwana.
Asante.
Bwana nikupongeze kwa hilo.
Asante.
Sawa bwana. Ninawahi mtihani. Nawahi mtihani. Mimi ndo naisimamia mitihani.
Haya.
Sasa nawahi haraka ili wanafunzi wasinitangulie.
Sawa mwalimu, muwe na kazi njema.
Sawa sawa na wewe bwana. Lakini wewe ni mjeshi bwana. Sawa ji, tuna sawa bwana, bye.
Bye bye.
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 Wanafunzi wapendana shuleni, mwalimu amuwinda mwanafunzi kuliko toe sheria, bali naye anapenda mwanafunzi. Sabrina anateseka shuleni, oh Sabrina atafanya nini mshana kwa watu indola.
Lakini kaka, sina pesa za kula lunch time.
Sasa ulikuwa unahitaji kiasi gani?
100 tu inanifaa.
Oh. Chukua hii 500. Alafu utanirudishia 400, sawa?
Sawa kaka.
Lakini kwa mfano mwalimu akikuuliza swali, what is the environment? Utajibuje kama mwanafunzi?
Kaka, kidogo hapo tungepenyea kidogo. Lakini umemix lugha ya Kizungu na lugha ya Kizungu sio lugha yetu. Rudia tena kidogo tusikie.
Mimi nimekuuliza what is the environment? Do you understand me?
Kaka, hiyo swali yako everything is okay. Nitakujibu after school. Ngoja kwanza niwahi kufanya mtihani wa kitaifa maana ni kwa haraka sana.
Oh. Sawa, nenda. Hivi kweli nitaropoa pesa zangu kwenye huyu mwanafunzi? Ama ndo wale wanafunzi wa kwenye movie ya Memkwa School?
Moyo wangu umejaa, ukinitazama hivi nasahau hata majina.
Ki. Ki.
Brother?
Njoo mara moja.
Itikia yote huko kaka.
Oh. Sasa ki mi nimeona wewe ni mwanafunzi na unaelekea shuleni. Sasa nikaona tusio tunapoteza muda, tutumie fursa hii kwa kurevise, kwa sababu ukiwa na revise hata ukienda shuleni kuna vitu ambavyo vitakaa sawa. Na unajua shuleni kuna subject mbili ambazo zinafanya watu wafikirie kuwa ni ngumu, lakini na sio ngumu. Na kwenye hizo subject kuna science na mathematics.
Kaka.
So
Samahani dada. Habari yako?
Mzuri.
Dada, mimi nimekuita hapa ili unisaidie kitu.
Kitu gani hicho? Na kama kuua mtu, mimi simo kabisa. Maana nyinyi vijana wa sasa siwaelewi.
Hapana. Kwani umeniona mimi ninafanana mauaji?
Mimi ningelipenda kwanza tupitie kwanza kwenye science. Unaona? Hivi ki wakikuuliza simba kwa Kiingereza wanahitaji
Simba. Simba wa Yuda.
Hivi we ki nani akakwambia kuwa simba kwa Kiingereza ni simba wa Yuda? Eh? Je, na sungura?
Rabbit.
Yaani kiwa unataka kuniambia kuwa kila siku Monday to Friday, yaani kwanza asubuhi mpaka jioni unaelekea shuleni unaenda unasoma rabbit peke yake, si ndio? Sawa, tuachane na science kwa maana nimeangalia kwenye science hamna kitu. Acha kwanza tuelekee kwenye mathematics, maana nimeangalia science hamna kitu chochote kwapo, si ndio? So mimi niko na swali yangu. Kwa mfano umepewa chapati 5 na kikombe cha chai. Alafu mimi nimekuja hapa nimechukua hizo chapati 5 na hicho kikombe cha chai. Utabaki na ngapi?
10. Sasa chukua chapati zangu tano. Chai.
Hivi wewe kweli una akili? Nakuuliza, una akili? Si ndio nakufundisha hesabu? Hivi mbona wewe ni mwanafunzi zero?
Sasa unawezaje kuchukua chapati zangu 5 na kikombe cha chai? Nitakunywa nini? Nitakula nini? Eh?
Yaani akili yako yote iko kwenye chakula, si ndio? Yaani mimi nachukua pesa zangu hapa napeleka shule nalipa. Alafu nakuja hapo nadai lunch time nakupea, unaenda unakula. Kumbe akili yako yote unaweka kwenye chakula, si ndio?
Mimi siwezi kaa hivyo.
Yaani mimi nalipa pesa zangu, alafu mimi nakuja unaniambia hivyo. Hesabu huna, science huna. Ah! Fuck you. Pumbavu.
Moyo wangu umejaa, ukinitazama hivi nasahau hata.
Kwani wanaouana wanafananaje?
Tuachane na hayo. Hivi unamjua dada yangu Via?
Ndiyo namfahamu, kulikoni?
Dada yangu siku hizi simuelewelewi. Maana ananidanganya kuwa anaenda shule. Basi kuliko afike shule anaishia katikati. Sasa ningependa unifanyie uchunguzi ili nijue wapi anapoishia.
Ni hayo tu.
Kuna zawadi yako endapo utalifanikisha jambo hili.
Sawa, kama ngapi?
Usiwe na shaka, wewe ndio mimi. 10,000 ziko endapo utafanikisha hili jambo.
Sawa kaka, acha mimi nikuache.
Sawa. Na kuamini 100% hutaniangusha.
Sitakuangusha.
Haya, na iwe siri baina yangu na wewe.
Sawa, baki salama.
Nimefeli mara nyingi, lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama. Mwanafunzi zero, mwanafunzi Lakini nakupata moyo. Mwanafunzi, moyo wangu umejaa, ukinitazama hivi nasahau hata majina. Nimefeli mara nyingi, lakini bado niko hapa. Usinihesabu chini, bado najua kusimama.